Amsha twende, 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 amsha twende. Saula mama, Saula, Saula mama, Saula mama, Saula, Saula mama. Wa! Hatari! Amsha twende, amsha twende, amsha twende, amsha twende, amsha twende.
Asante. Asante, tarumbeta tunalo mpaka tu asubuhi. Hatukeshi, lakini tuko mpaka Riama. Sio shida zake Dr. Kumbuka mwenye kumbukumbu zake. Ninakwenda kuita tarumbeta lenye subiani lao. Asante. Naomba nikulete Dr. Kumbuka mwenye jambo lako kwa ajili ya kuwakaribisha wageni waalikwa waliotukimbilia jioni ya leo, walioacha kazi zao wakaja kudili na wewe. Toka saa 1 watu wako humu wana mapenzi na wewe, na Mwenyezi Mungu amekuzidishia umati wa watu mbalimbali. Dr. Kumbuka, karibu Yesu wangu wa misimu yote. DJ Mtasha, mlete kaka wa kwanza kukutoa matumbo ndongo na kukupeleka mjini. Twende kazi. Asante DJ, karibu kwa ajili ya kuwakaribisha wageni waalikwa waliokimbilia jioni ya leo.
Asante MC Nyondo, Adija ndugu wangu. Wageni waliko, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote, karibuni sana kwenye siku ya mdogo wangu kipenzi changu ZAIYLISSA Zainab. Karibuni sana familia yangu, mama zangu, karibuni sana familia yangu Chamazi, jioni mko nyumbani. Msijione tumekuja huku mkajiona kama wageni. Nyinyi ni wenye shughuli wazazi wangu, na shughuli hii amefanya mwenyewe Dr. Kumbuka kwa niaba ya mdogo wangu kuhakikisha kwamba nilimwahidi kwenye harusi, kwenye ndoa yake. Nadhani wako kwenye ndoa walisikia nilisema nitafanya chai ya husda. Kwa nini husda? Leo kila anakuja kundana kunywa hii chai, hii chai na mganga wangu tukaifakala akaisomea. Lakini pia na baba yangu wa kiroho kaisomea. Kwa hiyo leo mtu anakunywa hii chai madhubuti kabisa, kila mwenye husda ya maisha, kwenye biashara, kwenye mapenzi, kwenye ndoa, Leo inaishia pale getini. Kama ulinywa hiyo chai, ujue ndo dhamira ya kuita chai ya husda. Kwa hiyo leo uingie humu ndani leo huna husda. Kwa sababu nimejipanga. Nadhani uliona juzi nilikuwa Kolero Mzimuni, niliposti. Kama mliona kwenye Instagram nilikuwa Kolero Mzimuni. Ndio mambo hapa hamna mwimwi wala ngwengwe hapa. Yaani hapa kila anayesikia kupiga ugomvi anatoka nje anapigana na nguzo za umeme, anapigana na nguzo za nini, anaondoka kwake. Hapa ndani ya raha tu. Karibuni sana. Nilisema nitafanya usiku wa mdogo wangu kipenzi Zai, na nimefanya usiku huu. Na bado yajayo ndio yanafurahisha. Mimi ndo kumbuka. Nikikupenda nafanya. Nisipokupenda na kujali kama vile utitiri. Ndio historia yangu. Nikikupenda mimi mtu poa sana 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 sana. Wanaonijua wananijua. Mimi maridhia. Asha mambo anajua hilo. Zai mdogo wangu. Hii kitu nikipanga mimi na wewe tukakaa chini na shemeji yangu bonge la bwana, Mtasha vipi? Mbona umesikia namtaja Saidi tu umezima mic? Umetumwa? Huko huko. Sikuelewi umetumwa. Na sauti mzima hata mic umetumwa. Kwa hiyo nilikaa chini nikamwambia Zai, tutafanya usiku wa chai, umeolewa na nakuombea mdogo wangu kaishi kwenye maisha mema ya ndoa, ukamchunge mume wako kipenzi. Najua mimi tunaongea mengi, lakini leo sio siku yangu, leo ni siku ya kufurahi. Humu ndani leo ni kuenjoy. Leo nasema rasmi nimekizindua kijora cha hadhi. Ukisikia si shughuli ya kijora cha hadhi ndo leo. Maana ya kijora, usijiulize kwa nini uliuziwa 50,000. Nadhani umeona mazingira eh? Hujaitwa sebleni. Kijora kimevalishwa nini? Hadhi. Sasa hiyo inayokuja ndio inakuwa 100,000 usiku wangu mwenyewe. Ukitaka njoo, usipotaka kwenda. Kuna watu hawa nimewazuia, shahidi mdogo wangu nimwambia usiuze vijola. Tuwaende watu, kila mtu alikuja humu ndani aenjoy, afurahie 50,000 yake. Sitaki mtu akae kakanyagwa. Kila alikuwa humu ndani VIP, hamna VIP, wote ni ma VIP humu ndani. Kwa sababu umenunua sare za bei. Enjoy dadangu, enjoy kipenzi changu, enjoy mdogo wangu. Ukitaka kunywa sema, ukitaka kula kula. Umeilipa sare.
Peni mwenzio kipatacho